Leo nipo na msanii Nice Madini ama kwa jina lake kamili ni Hamza Ramadhan, lakini pia ipo na meneja wake ndani ya studio hapa anaitwa Mapesa au Ali Hussein. Karibuni sana
Asante.
Asante sana.
jamani, majina yenu yamenimaliza. Kwanza nianze sijui na meneja Mapesa. Meneja Mapesa,
Yep.
unamwaga tu mapesa au manake nini?
Hakuna. Hamna, niambie.
Safi tu, karibuni sana. Na wewe Nice Madini, jina lako kwani umejiita hivyo Nice Madini?
Asante.
Nimejiita Nice Madini ni kutokana na uwezo wangu ambao wa kimuziki, tuseme kipaji changu, na pia zaidi ya vile vitu ambavyo nakuwa navifanya ni tofauti na watu wengine, na ndio maana nikajiita Nice Madini.
Okay. Na labda nikianza moja kwa moja na msanii mwenyewe ambaye ni Nice Madini.
Ndio.
Labda tuanzie kwanza historia yako tangu ulipoanza muziki mpaka ulipokuja kukutana na huyu meneja wako sasa hivi.
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Nakumbuka ilikopo mwaka 2011 hapo nilikuwa tayari nishamaliza shule. Sasa sababu nilikuwa najihisi kwamba nina kipaji, na ndipo mwaka 2011 kwenye mwezi kama wa 4 au wa 3 nakumbuka ndo nilianza kuingia studio. Nilifanya sana, nilikopo zile hustling za music. Nimefanya sana sababu nilikuwa natoka studio moja naenda sehemu nyingine, naenda studio nyingine, nafanya nyimbo. Hizi purukushani ambazo wasanii kila msanii ambazo anakutana nazo, mimi naweza nikasema kiukweli hata mimi nimefanyaje, nimekutana nazo. Sababu nakumbuka ilikuwa kama 2012 nilifanya nyimbo moja ambayo nilifanya kwenye studio moja hivi. Hasa ile nyimbo nilikuwa naitegemea kwamba inaweza ikanitoa sababu niliimba vizuri na mpaka watu wakawa wanaipenda, lakini ile mambo ya studio yale yanisababisha nikakatisha tamaa kabisa ya muziki. Nilirudi nyumbani, mamangu aliniambiaga kwamba kwani kingine zaidi unachopenda ni nini? Au labda muziki uimbi vizuri? Akaniambia nikupeleke chuo Bagamoyo. Kweli mama yangu familia ikakaa, nikaenda chuo Bagamoyo. Nikakaa Bagamoyo, nilienda nikasoma tuseme ni short course, nikatoka kule, lakini kutokana na muziki nilikuwa napenda, yani nilikuwa sifurahi nikikaa chuo. Zaidi zaidi napenda nifanye sana muziki. Sasa nilipotoka pale wakaniambia, nikarudi tena nyumbani. Ule miezi mitatu nilosoma nikarudi nyumbani, japo nilikuwa na uwezo, nikawa nimefundishwa uwezo wa kuplay piano. Basi nashukuru Mwenyezi Mungu, baada ya kurudi nyumbani nikaniambia basi kitu gani ambacho kinakuumiza? Akaniambia zaidi nikopo kwenda studio, basi fanya mpango uwe tufanye hata tujichange studio uweze kuwa nayo, yani hata kama sio studio. Sasa kutokana kwa kipindi kile bado kupo familia iko hajatengamaa vizuri, ikanilazimu mimi nitoke hapo niende Tanga. Sikufichi, nilitoka wakati naenda Tanga nilikuwa niko na kompyuta tu na sabufa, lakini kichwani nasema naenda kufungua studio.
Studio.
Nafika Tanga nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, nikaanza kufanya kazi, yani kama tu Mwenyezi Mungu tu mwenyewe baraka nyingine na ambazo alizokuwa anatoa. Nikaanza kufanya kazi, ndipo nilipoanza kukutana na ndugu yangu Big Boss Mapesa. Yani baada ya pale akaniambia, nikawa nakufanya kazi sasa kutokana na Tanga yeye ni nyumbani kwao na mimi Tanga nyumbani. Sasa alikuja kutembea kipindi hicho, sababu yeye naye ana idea fulani ya kuimba. Akaniambia, akaja kana anapenda vile ninavyofanya kazi. Nikabidi ni stop kuimba sababu ili niweze kutafuta njia ya kuweza hata baadaye nikisema nije kuimba niweze kuja kukaa katika niweze kufanya muziki mzuri. Kwa hiyo nikanafanya kazi pale, akaja Mapesa ndipo nikakutana naye, akatoka akaniambia kwamba inabidi urudi Dar es Salaam, huku unapoteza sana muda.
Muda.
Kweli nashukuru Mwenyezi Mungu nikarudi Dar es Salaam. Kwa kule kutokana tayari nilikuwa tayari nishapata jina na hata kazi nilizokuwa nimefanya, nikarudi nikakaa na familia tena, ndio tukaweza kufanyaje kufungua studio mpya ambayo ipo Ilala. Ndio nikakutana na ndugu yangu akaniambia basi sasa kwa kipindi hiki studio, sababu wewe mimi najua ndoto zako sio ukawa producer mkubwa, wewe ndoto zako uwe msanii mkubwa. Kwa cha msingi, kwa sababu una uwezo wa kufanya kazi ukaproduce nyimbo zako, basi tulia ufanye kazi ili mimi kama mimi nitakusaidia kukusupport kwa njia yoyote, kwa namna yoyote. Nipo lazima nisile, lakini wewe uweze kutoka, sababu ninahisi una uwezo kwamba ukitoka itakuwa ni kitu kikubwa sana kwa baadaye. Ndipo nikakutana na ndugu yangu, tukakaa mpaka dakika hii, nashukuru tumefika hapa ambapo leo tulipo.
Hongera sana Nice Madini, na pia hongera sana Mapesa, maana
Asante.
Asante.
umesema hadi unajua mtu kujitolea kwamba ni sile, yani wewe Nice Madini utoke ni sio jambo la kawaida kabisa.
Yeah.
Ni kweli kabisa.
Lakini sasa labda nirudi kwako Mapesa, mpaka sasa hivi baada ya wewe kukutana na Nice Madini, nyuma huko ulikuwa ukifanya kazi za kuwa manager ama ni baada ya kukutana na Nice Madini ndipo ulipoanza?
Yep. Nice Madini. Yaani ndoto zangu zilikuwa hivyo hapo awali. Ya sema nilikuwa napenda sana iwe hivyo, sema kwa Nice Madini nikaona kwa sababu ni mtu ambaye anaweza, naona haina budi bora nimsupport.
Yaani msaada ulikuwa deep sana, yani mpaka ile.
Yeah.
Okay, na sasa hivi Madini una studio, lakini wewe ndoto, I mean, let's say unapenda muziki kama muziki ama unapenda muziki kama kazi yako?
Yaani kiukweli kabisa mimi napenda mziki na napenda mziki kama kazi yangu. Yaani nachukulia mziki ni kama biashara, yani sio kama, ni biashara ambayo naifanya mimi. Yaani ndo kitu ambacho nakifikiria zaidi.
Kwa hiyo tuseme hapa nyinyi ni kama kaka, mtu na kakake sasa hivi yani.
Ya, kwa hivyo yani mpaka dakika ilipofikia ni kwamba ni kama yani ni ndugu tuseme.
Lakini tumeona kwamba kuna watu wengi ambao wanafanya kazi kama nyinyi sasa hivi na saba na huyu ndugu yangu nini na nini, lakini mwisho wa siku inakuja point kwamba mnageukana, au labda manager anatumia anafaidika kuliko msanii. Hii mnajipanga vipi iwapo ikitokea?
Unajua kitu kimoja, ukishatambua kama mtu ambaye uko pembeni yako au mtu ambaye uko naye ana umuhimu katika shughuli zako au katika maisha yako. Kwa hiyo usifikirie zile faida ambazo mbele umezipata au hasara ambazo umezipata. Fikiria ule umuhimu ambao tangu mwanzo ulikuwa unaofikiria. Lazima mfike mbali, sababu mimi dream zangu kwamba niende mbele sana. Yaani nisiwe hapa tu, kwamba niende mbele ambapo ifikie hatua kwamba kila mtu yani ajue kwamba da kweli huyu alikuwa anataka kufika. Kwa sifikiriagi zaidi kwamba nije nigombane na kiongozi wangu, sababu hata nitakapofika mbele umuhimu bado atakupo nao, sababu yeye ndo amenisababisha leo nimefika hapa. Kwa hiyo hata huko mbele basi yeye ndo atanisababisha mimi niweze kufika, yeye ndo atasababisha mimi niweze kufika pale mbele. Kwa hiyo sifikiri hilo swala, nafikiri zaidi kufanya kazi nzuri.
Labda kwa upande wako Mapesa.
Kwa upande wangu mimi ninachokiona kwamba kiko sawia anachokiongea Nice Madini, kwa sababu unajua sisi ni watu ambao kabla ya kufanya mambo yetu lazima kwanza tujadili. Yeah.
Okay. Na Madini, wakati unazungumzia ile historia yako mwanzoni kabisa ulivyokuwa unaanza hiyo, ulivyokuwa mamako anakuambia sijui ende shule na nini, na huko umesema kwamba ulifanya short course ya muziki.
Ndio.
Sasa wewe una mpango gani sasa kuendelea, au umeona faida gani katika kusoma muziki ambao kuna faida gani katika kusoma muziki hapa Tanzania?
Yaani faida ambayo kubwa sana ambayo naweza nikasema nikaizungumzia kwa upande wangu au kwa ujumla au kwa wasanii wenzangu pia, sababu sasa hivi mimi huwezi ukanifanyia mziki mbaya, sababu mziki nautambua.
Yani in terms of, yani huwezi kunifanyia muziki mbaya na maana gani?
Yaani kwamba unitolee nyimbo ambayo haina mixing nzuri, unitolee nyimbo ambayo ubora wake sio mzuri, kwa maana ya kuproduce.
Kwa maana ya producing.
Alafu pia nikizungumzia kitu kingine kwamba sababu una uwezo wa kuplay chombo cha mziki kama piano na play, na uwezo wa kuproduce kazi ya mtu ikatoka. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kikubwa kwangu mimi ambacho najivunia kwa upande wangu, sababu hata niende sehemu yoyote. Leo hii mimi nitafika Nigeria kwamba nataka nifanye kazi na msanii wa Nigeria. Nigeria wana muziki wao ambao wanakuwa wanaofanya. Hawawezi kufanya muziki wa Tanzania. Lakini kutokana mimi hapa nina uwezo wa kuchanganya ladha, nikamwambia kwamba tufanye hiki, ukiwa unagonga hivi kuna ngoma fulani zinagongwa nyumbani, hebu gonga hivi, kwa tunakuwa ile nyimbo hata unavyokuwa unaisikiza lazima usikie kwa tofauti, yani kwamba usikie kwamba kuna muziki wa kwetu na muziki wa kwao.
Na kwa uwezo uliokuwa nao wewe hapo, hii ni project yako ya ngapi mpaka ukatoa nyimbo hii ambayo sasa hivi ina hit?
Kwa mimi waga napenda kusema ni nyimbo ya kwanza. Yaani napenda niseme nitumie kauli hiyo, sababu kauli hiyo ni kwamba sipendi, zamani nilifanya lakini sikufanya kama ninavyofanya.
Mwaka 2011 eh?
Sikufanya kama ninavyofanyaje ninavyofanya sasa hivi. Kwa hiyo napenda kusema hii ni nyimbo ya kwanza kwangu mimi, yani hii ni nyimbo ya kwanza ambayo ndio hiyo inaitwa Gereza la Itigi, ndio nyimbo yangu ya kwanza ambayo ndio yani the best, yani naweza nikasema kwa kuanzia hii ni nyimbo yangu ya kwanza.
Studio yako inafanya kazi na ndipo unaporekodia nyimbo zako.
Ndio inafanya kazi. Ndio.
Kwa una hivi sasa pale inakuwaje sasa, unalipa au bosi unalipa au vipi yani?
Na kikubwa zaidi pale studio, kitu ambacho mimi mwenyewe nimekifanya kwamba nilimwambia kiongozi wangu kwamba mimi nipo lebo katika hii studio, si kwamba ni mmiliki au nani. Mimi nipo lebo katika hii studio. Kwa hiyo na ndio maana hata producer, kuna producer ambaye pia anaproduce zile kazi. Kwa hiyo mimi nikamwambia mimi niko lebo katika hii studio, sio kama ni mmiliki. Kwa hiyo naombeni muda mwingine ni treat kama msanii anavyokuwa anafanyaje, anabidi apelekwe vile vile. Usitreat kwamba Madini mtu fulani, hapana. Treat kwamba mimi huyu ni msanii wa hapa, yuko lebo hapa, kwa anabidi afuate sheria za hapa.